Ni mzazi wa Aidan Moshi Ferdinand. Mtoto huyu nilianza kugundua akiwa na hali ya usonji akiwa na miaka 3. Actually mimi kama mzazi nilikuwa sifahamu kwamba mwanangu ana tatizo hili. Lakini watu walikuwa wakimuona anakuwa yuko tofauti na watoto wa umri wao wa miaka 3. Mimi kama mzazi nilikuwa naona ni hali ya kawaida kama watoto wengine, kwa hiyo sikujua kwa kweli. Lakini pia nilikuwa nikilinganisha mtoto wangu na wale watoto ambao tulijifungua kipindi kimoja, nawaona wana progress, wanaendelea vizuri, lakini mwanangu alikuwa anachelewa, alikuwa hawezi kuongea, lakini pia hata kutembea alichelewa, alitembea almost na miaka 2, kitu ambacho ni tofauti na watoto wengine. Baada ya hapo nilipata ushauri kwamba nimlete hospitali ya Kitete. Nilipomleta hapa nilikutana na wataalam wakaniambia kwamba mtoto wangu ana usonji. Kwa kweli kama mzazi sikuipokea positive. Nilikuwa naona kama kwangu nilikuwa naona kama shida. Kwa nini? Sijui nini usonji, wengine autism, sijui nini what is autism. Kwa daktari wa kipindi hicho alikuwepo hapa aliniambia niwe na attend, yani wao wakasema sasa ili kuweza kumsaidia mtoto inabidi tusaidie kwanza mzazi uelewe nini maana autism, ujue ni namna gani ya kuishi na watoto wenye autism. Kweli niliattend kama wiki 3, nilikuwa nakuja na nielezea na nielezea, basi nikaweza kumanage kukaa naye. Actually alikuwa hawezi kutambuzwa vitu. Kwa mfano kama unamuona hapa usoni ana kama alama hivi, alikuwa anaweza akapita sehemu yenye miba. Anaweza moto akauona, lakini akaweza anataka kupeleka mkono. Kwa vitu vingi alikuwa hawezi kutambuza. Lakini kupitia madaktari wa hapa hospitali ya Kitete wameweza kunisaidia kwa pakubwa sana. Namshukuru Mungu kweli Aidan anaendelea vizuri. Na kwa namna pekee pia, kwanza shule zilikuwa kwa hapa Tabora bado mwamko wa shule kwa ajili ya watoto wa namna hiyo. Kwa nikawa napata shida kumpeleka shule. Sijui nimpeleke shule gani. Lakini bahati nzuri nilipata shule ya Temi Hill ambayo kwa kipindi hicho walikuwa wanaanza nursery, waliweza kumchukua, waliweza kumkubali kuendelea naye kwa kuelezea, na yeye yule mwenye shule alikuwa na contact na madaktari akamwambia anaweza akaendelea hiyo shule. Kwa alisoma pale akiwa chekechea miaka 3, lakini akafanya mtihani wa chekechea akafaulu, akaenda la kwanza. La kwanza kana progress vizuri. Na mimi bahati nzuri nilikuwa na mahusiano vizuri sana na walimu wa pale. Kwa hiyo akaniambia mtoto anaelewa. Alianza akiwa wa mwisho, lakini akawa anapita watoto 10, anapita watoto 20. Kwa hiyo akawa na progress. Anaendelea vizuri hesabu. Sasa hivi pale alipo table ya kwanza mpaka table ya 7 iko kichwani. Anaelewa vizuri. Kuandika, anaandika vizuri. Kwa hiyo baada ya hapo akafika darasa la pili. Alipomaliza kufanya mtihani wa pili mwaka jana, wakati wanaingia darasa la 3, bahati mbaya wakasema kwamba mtoto wangu nimtoe kwa sababu haendani na wenzake. Nafikiri labda kwa ajili ya communication zile. Kwa hiyo sasa hivi niko naye nyumbani, nimempeleka shule nyingine St. Francis pale wamempokea. Kwa hiyo wamesema na watu wamwangalia kwa mwaka mmoja, kuangalia ana progress vipi. Kikubwa nachoshukuru Mungu kwamba wataalamu waliniambia autism ina stages. Kuna yule ambaye amepigwa sana, lakini kuna wengine ambao wanaweza kutambua, wakielezewa na wanaendelea vizuri. Kwa hiyo hiyo namshukuru waliweza, ndio maana wanaweza kumchukua hata shuleni. Lakini pia mimi kama mzazi na play part kubwa sana ili mwanangu aendelee kuwa vizuri. Changamoto ya kwanza ambayo inanipa shida ni kwa sababu sasa hivi ana miaka 9. Akikosewa au unajua watoto wakiwa wanacheza, anaweza anacheza na mzee akawa labda amekosewa, anashindwa kuja kuexpress kwamba mama fulani amenipiga. Kwa hiyo akiudhiwa na mwenzie, ndio unaona kwenye mikono ana makovu, hasira zile anajing'ata humu. Sasa wakati mwingine labda shuleni mwalimu hajui huyu mtoto ana changamoto gani, anajua labda yuko sawa na wale wenzie, labda kwa nini hujafanya hiki, wewe huwezi kuongea, wewe kiburi, akimchapa. Kwa hiyo mtoto anaanza ile kutetemeka, anajing'ata, anapaka baadaye anasema ana shida gani? Kwa ukimwelezea mwalimu anaelewa, kwa hiyo anaenda kwa namna hiyo. Kwa hiyo hiyo ndio anashindwa kujiexpress kwamba nimepigwa, mama amenipiga kwa sababu hivi, anakuelezea ile communication ile haiko vizuri sana. Kwa kweli mimi jamii naiomba kwamba waelewe kwamba hichi kitu ni kitu cha kawaida sana. Watoto kuzaliwa wenye changamoto kama ya Aidan ni kitu cha kawaida. Lakini pia tuchukue positive, tujue namna gani ya kuishi na watoto wa namna hiyo. Kwa Kwa sababu watoto wenye usonji they are very slow in, yani wako wanasoma taratibu. Kwa hiyo ni lazima umchukulie na umchukulie. Lazima uwe na kipato uweze kumlea huyu mtoto? Hapana, kwa sababu watoto hawa wanahitaji kuchangamana na wenzao, kula kile ambacho wenzao wanakula. Binafsi mimi sioni kwamba kuwa na kidogo ndo mtoto anaweza akaprogress. Ni vile tu utambuzi. Ana perform masomo, alikuwa ana perform hesabu, ana perform vizuri French, lakini pia na kusoma. Kwa mfano Aidani, unaweza ukamuuliza what is your name akakujibu, ukamuuliza maswali mengi akashindwa kukujibu. Lakini ukimpa kitabu ukamwambia Aidani anakisoma chote, alafu akishamaliza kukisoma akikaa anaweza akaanza kumemorize, anaanza kusoma ile labda the story of Simba na ukishika kitabu, lakini unaangalia anayozungumza akiwa hajashika kitabu ni yale ambayo yako kwenye azifu anasoma, kumbe kile kitu alivyokuwa anakisoma kina stick katika akili yake.
Mi naitwa Leonard Makei, ni occupation therapist na ni mtaalamu wa afya ya akili katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete. Kwa hiyo niko kwenye kitengo cha utengamao au rehabilitation. Kwenye kitengo chetu tunahudumia magonjwa mengi au condition nyingi za watoto ikiwemo usonji au autism. Kwa kifupi kabisa, autism ni ugonjwa au ni hali ambayo inasababisha mtoto anakuwa ni neurobehavioral condition ambayo inamsababisha mtoto anakuwa hana utulivu, anakuwa na anakosa utulivu, hana good communication skills, hana social interaction, ambayo hiyo inamfanya anaonekana katika jamii ni mtoto wa tofauti. Katika usonji watoto wanaanza kupata ile hali ya usonji akiwa na umri wa kuanzia mwaka 1 na miezi 6 ndo dalili zinaanza kuonekana, mpaka miaka 5 tunakuwa tumeshaona dalili zote. Lakini katika huo umri mara nyingi wazazi wanakuja na wanamleta mtoto akiwa tayari na miaka 2 mpaka 4 ndo wanakuja kugundua kwamba mtoto ana shida ya usonji. Sababu za usonji mpaka sasa hivi research zinaendelea kufanyika. Bado hakujaonyesha sababu maalum, ingawa wengine wanasema kwamba ni mabadiliko ya tabia nchi, mazingira, wengine ni kurithi, wengine wanasema wakati mtoto akiwa amejifungua, lakini bado hakuna sababu maalum au sababu ya uhakika kabisa mpaka sasa hivi. Lakini kwa takwimu kwetu sisi hapa tunaona watoto wenye usonji takriban new case, tunaona kila mwezi tunapata new case ya watoto wenye usonji wawili, na research zinaonyesha kati ya watoto 8 mmoja anaweza akawa na shida ya usonji. Kati ya watoto 8 mmoja anaweza akawa na shida ya usonji. Na kwetu sisi hapa tuna kliniki ya usonji kila Ijumaa. Kwa tuna sasa hivi kwa mwaka tunahudumia watoto takribani 30 mpaka 35 watoto wenye usonji. Na wao usonji kuanzia miaka 2 mpaka 5, wengine wanaenda mpaka 7. Ndio watoto ambao tunawahudumia hapa. Wengine wameshaanza shule, wengine wanaendelea kupata matibabu hapa, wengine wanafanya shughuli zao maalum. Dalili za watoto wenye usonji, ya kwanza wanakuwa na poor communication skills. Hawezi kuzungumza, anakuwa kuzungumza na mazingira, kuzungumza na watu, hawezi kuzungumza. Ile communication skills inakuwa ni mbovu kwake. Pili, anakuwa na tabia ambazo ni tofauti kidogo na watoto wengine. Manake anakuwa anakosa utulivu, hawezi kufanya kitu kimoja akamaliza, anakuwa anafanya vitu kwa interest, anachagua vitu, ni mtu wa kuchagua vitu. Anakuwa na ile kuchagua vyakula, kuchagua nguo, kuchagua viatu, wanakuwa very selective. Pia watoto mara nyingi wanakuwa na ile hali ya kupiga kelele.
ambazo sio za anapiga tu kelele pasipokuwa na sababu yoyote. Sometimes wanakuwa na hasira pale ambapo wanakosa kitu ambacho wanakihitaji kwa wakati. Na sasa ikifika wakati akiwa na njaa afu hakuna chakula, anakuwa na hasira, anaweza akapiga vitu, akajing'ata hivyo. Wanakuwa na tabia ya kula pia vitu ambavyo haviliki, mfano sabuni, wengine mawe, wengine anakwangua, wengine wanalamba ukuta, wanakuwa na hiyo tabia. Wengine wanakuwa na tabia ya kuchezea maji, wanafungulia maji kwenye bomba au wanachezea maji kwenye makarai, wanakuwa wanasikia ile sauti ya maji yanavyotiririka kwenye bomba. Kuna wengine wanakuwa na kuongea kwao wanatumia kwa ishara, haizi kusema yote lakini anatumia kwa ishara, lakini yule ambao ameanza matibabu. Kiujumla hawa watoto sio kwamba hawana akili, jamii inawatenga, wanasema hawana akili, wamechanganyikiwa, lakini hapana. Hawa watoto ndo watoto ambao ndo wana high IQ kuliko hata sisi hapa tulipo. Yaani tukisema high IQ, wana uwezo wa ku thinking ability yao ni kubwa, wana ability moja ya kucopy and kupaste, yani kama ilivyo. Kwa hiyo kuna watoto mwingine, tuna mtoto ambaye akienda mjini na mama yake, akirudi nyumbani anachora njia zote walizozipita kwa ukamilifu. Na kuna mtoto mwingine anaangalia habari, sasa anaangalia habari ya ITV, akiangalia habari ya ITV akimaliza ile saa 2 mpaka ile saa 3 ana uwezo wa kusema habari yote yote kwa ukamilifu bila kusoma mahali popote. Kwa hiyo ni watoto ambao wenye high IQ kuliko watoto wengine. Pia wana uwezo mkubwa sana wa masuala ya hesabu na fizikia. Very good in mathematics and physics, ambao wazuri sana kwenye hiyo. Wakipata therapy vizuri, akipata concentration vizuri, anakuwa na huo uwezo. Wengine ni wazuri sana kwenye kuchora na kupaint, yaani kuchora, kumchora mtu kama alivyo na kupaint. Wengine wanakuwa wazuri sana kwenye cramming, yani ile cramming atacho ukikisema kitu tu na yeye hivyo hivyo amekidaka darasani kama kilivyo. Kwa hiyo hawa watoto wanatengwa na jamii kwa sababu jamii inaona kwamba hawana akili, lakini ni watoto wenye akili sana. Lakini hawa watoto pia they are good in IT, software applications hizi. Tukiangalia WhatsApp, Facebook walioigundua Facebook ni mtoto wenye usonji, ni autistic, alitengeneza ili aweze kupata communication within the campus ya university, yani campus yake chuoni, ili aweze kupata communication. Kwa hiyo from there ikawa inazidi kukua ile Facebook. Kwa hiyo tunavyoona hizi software ambazo tunatumia kwenye communication hizi zote ni watoto wenye usonji wanazitengeneza. Kwa hiyo they are very good kutengeneza saa, hizi saa ambazo tunazivaa, smartwatch, hizi saa za ukutani wanatengeneza. Pia wana uwezo mkubwa, wakipata therapy nzuri, wana uwezo mkubwa sana wa kukaa, kuconcentrate na kufanya mambo. Na sasa hivi vitu vya software kwa muda mrefu. Ana uwezo wa kukaa tofauti na sisi hapa, vinahitaji umakini, lakini wao wana uwezo wa kukaa kwa muda mrefu. Kikubwa kingine katika hospitali yetu ya mkoa wa Kitete tunatoa hiyo huduma na tuna vifaa vya kisasa kabisa ambavyo vinawasaidia watoto na watoto wengi wamepata hiyo huduma, na wengine wako mashuleni, wengine wako special schools ambao wanasomea vitu tofauti tofauti. Tuna mtoto ambaye anasomea masuala ya kuchora Nairobi, Kenya. Yuko Kenya anasomea masuala ya kuchora tu, painting and drawing, masuala hiyo art and craft. Kwa mkoa wa Tabora hili swala ni kubwa, sema hakuna uelewa bado, wananchi hawana uelewa bado. Watoto wengi wako manyumbani, wengi sana. Kama kwa mwezi tunapata new case wawili, maana yake kushirikiana na daktari bingwa wa watoto. Kwa hiyo inaonekana kesi ni kubwa sana, bado uelewa hujawafikia wananchi. Bado tunarudi kusema kwamba hatuna sababu, yani hakuna sababu maalum inayotuonyesha kwamba sababu ya usonji ni nini. Bado hatuna. Kwa hiyo kui-prevent, I don't know tunafanyaje, lakini hatuna sababu maalum mpaka sasa hivi. Kuna research nyingine inasema ni mazingira, Kuna research nyingine wanasema watoto labda wakati wa kujifungua, wengine wanasema ni masuala ya kurithi, lakini ukiangalia watoto wao, ukiangalia wazazi wanaowaleta watoto wengi, ukiwauliza kuna mtu yote mwenye changamoto au kuna mtoto yote mwenye changamoto alishaipata kwenye familia, upande wa baba, upande wa mama, wanasema hapana. Kwa hiyo unakuta hapana, hakuna. Na kuna research nyingine ambayo kuna mtu mmoja alishafanya, anasema ni kati ya familia zenye uwezo, alifanya research za familia wenye uwezo 10. Kwa hiyo amegundua familia 9 zenye uwezo ndo wana watoto wenye usonji. Kwa hiyo wengi watoto wenye usonji ukiwaangalia, research inaonyesha kwamba wametoka kwenye familia zenye uwezo. Kwanza, mtoto wenye usonji wanafanya vitu kwa interest. Anahitaji kitu kimoja, sawa, kwa interest. Kwa hiyo ikaja kugundulika kwamba akiwa akipata concentration vizuri, therapy ikianza vizuri, wanastick kwenye kitu kimoja. Kwa akistick kwenye kitu kimoja, they are very good, anakuwa very competent kwenye hicho kitu kimoja. That's why unaona wako very, akistick kwenye masuala ya IT, anakuwa very good in IT. Kwa hiyo huwezi mbadilisha kwenye kitu kingine. Akistick kwenye masuala ya hesabu, huwezi kumbadilisha kwenye kitu kingine, anastick kwenye hesabu. Kwa hiyo na pia wana high IQ, kumbuka hilo. Nimeshakwambia kwamba wana high IQ. IQ yao, ufikiri wao ni mkubwa sana kwa kufikiri. Mtoto mwenye usonji ana lack communication skills, lakini mara nyingi wanaanza na non-verbal communication skills. Non-verbal communication skills ni ile hali ambayo anaweza kuonyesha kwa ishara, kwa kitu, kwa mkono hivyo. Lakini baadaye tuna speech therapist hapa ambaye anaweza huwa anawaona, tunawafundisha namna gani ya kufanya communication skills. Kwa hiyo baadaye wanakuwa wanaongea, lakini hawaongei sana. Naomba niwape mfano wa Bill Gates, ni mmoja wapo mwenye ni autistic. That's why naamini katika kazi yenu za kila siku hamjai muona Bill Gates akiongea. Kuna mtu alishai muona Bill Gates akiongea? Yes. Bill Gates haongei sana, lakini haimaanishi kwamba ni bubu. Anaongea lakini sio sana. Nafikiri mmenielewa. Pia watoto wenye autistic wana poor eye contact. Mimi ninavyoangalia nyie ni tofauti na wao. Wao hawawezi kumwangalia mtu. Kwa hiyo ni mojawapo ya dalili huwa tunaangalia eye contact. Anakuwa so ile anaangalia huku anakusa, yani hivyo anakuwa na hiyo hali. That's why so bubu. Wanaongea, wanafanya communication baadaye, lakini so kwa sana. Yani akihitaji kitu usipofanya yeye ndo anakifanya. Au anakasirika. Akiwa mtoto unaona anaonyesha aggressive usoni, either analia au anapiga kelele hivyo. Ukimpa ananyamaza. Hii ni hali, sio ugonjwa kama malaria ambao utatibu afu itaondoka. Autism ni condition ambao muda inakuwepo, lakini tunachofanya ni zile dalili. Tunachofanya matibabu ni ya zile dalili. Haongei, hafanyi communication skills, tufanye apate communication skills. Hana concentration, hawezi kuwa, hana concentration and attention, tuhakikishe huyu mtoto amepata concentration and attention. Lakini still autism ipo. Kwa ni zile dalili tunazitibu. Na matibabu yake yako kwa njia mbili. Kuna matibabu ya kwa njia ya dawa, wengine wanatumia dawa, lakini matibabu kubwa kabisa ni ya therapy. Lazima tumfundishe huyu mtoto namna gani nzuri ya kuishi na watu, ya kuongea, ya ku take self care ile mwenyewe, ya kuswaki, ya kuvaa, ya kujua kula. Ile ni kitu muhimu sana ambacho ndo kinafanya wazazi wamlete akiwa na ule umri. Anasema mwanangu hawezi kuvaa mwenyewe, hali mwenyewe hivyo. Kwa hiyo unakuta tunawafundisha namna gani ya kuswaki, namna gani ya kuvaa, namna gani ya kucheza na watoto, kwa sababu mtoto ndo kazi yake kubwa kuplay. Play kwake ndo kazi yake kubwa ya mtoto. Kwa hiyo namna gani ya kusocialize na watoto wenzake ili aweze kucheza, awe wabunifu katika ile michezo, ndio inapata wanakuwa very creative, ndio inafanya kufanya creativity kwenye memory. Kwanza kabisa tunapokea new case. Naomba unielewe. New case. Kwa kuna watoto wengine ni follow up na kuna wengine new case. Kwa kama tunapokea watoto wapya kwa mwezi takriban wawili, manake kuna wengine ambao tunafanya follow up.
Tunashukuru Mungu sana, watoto wetu, watoto ambao wanakuja tunawafanyia therapy na wazazi nyumbani pia wanawafanyia therapy. Maana yake wengi wako in schooling age, kwa wengi wako mashuleni. Changamoto iliyokuwepo ni kwamba baadhi ya shule za hapa Tabora bado hazijawatambua watoto, kwa hiyo inawapa ugumu kwenye mazingira ya shuleni. Lakini sisi tunaanza kuongea na wakuu wa shule kuwaelimisha kwamba hii ni ugonjwa ambao wakipata therapy wanaweza kukaa madarasani kama watoto wengine. Kwa hiyo hata mtoto ambao mtamuona hapo yuko shule, shule ya kawaida kabisa, anasoma na watoto wa kawaida kabisa, na anakaa tu darasani, anafanya vizuri, anafanya mitihani na anaperform vizuri. Yaani mtoto mwenye usonji kwanza ni gharama, kitu ambacho nakiona kuna gharama kubwa sana kuwahudumia watoto wenye usonji, kwa sababu matibabu yao ni ya kila siku, yani frequently, na sisi tunashindwa kufanya frequently kwa sababu ya space, kwa sababu ya wataalamu sawa wa kutosha. Na ukiwa unawafanyia mtoto wa therapy wa autism therapy, inaweza ikachukua, unatakiwa usikae naye so chini ya lisali moja, umfanyie effectively so chini ya lisali moja akiwa hospitalini. Lakini kuna vituo vingine rehabilitation centers ambao wanafanya hivyo special kwa ajili ya autism, wanakaa nao siku nzima, wiki nzima, wanafanya nao activity mbalimbali. Lakini hospital setting tunashindwa kufanya vile effectively 100% kwa sababu pia space, na hatuwezi kufanya kukaa nao wiki nzima.